I want to start by saying this. Nataka kuanza kwa kusema kwamba nimeona kwa mitandao video fulani ikitembea, some people chanting and purporting to be members of Bunge la Mwananchi and claiming that Bunge la Mwananchi is now two term. I want to tell you that hiyo haiwezi fanyika Bunge la Mwananchi. It will never happen in Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi is a social justice movement. It is not affiliated to a political party. So those people who are doing those things are wasting their time. Na sisi tuko hapa. We are here and we shall make sure Bunge la Mwananchi remains what it is. We shall make sure we protect the identity of Bunge la Mwananchi, which is a social justice movement. So watu wasiende tu hapa kuchukua pesa kwa watu alafu wanakuja wanasema kama Bunge la Mwananchi tumesema sasa tuko two term. That will not happen here. I can assure you. I can assure you it won't happen here. Wacha tu wakule pesa ya watu. As Bunge la Mwananchi, we are a credible social justice movement, and one of our mandates is to speak on behalf of the people. And we are not going to leave that mandate. We are not going to abdicate that mandate. Hatutawachana na mandate yetu ya kuongea on behalf of the people. Hatutawachana na mandate yetu of fighting for social justice. We shall not leave that mandate. We shall not go into bed with a rogue government, a rogue government. We shall not go into that bed. Particularly myself, I will not sleep in that bed. So wale ambao wanacheza vipindi hapa za kusema sasa tumekuwa two term, that is waste of time. It is null and void. It is chasing the wild goose, the wild goose chase. It is a red herring and it is a worthless pursuit. We should not allow it here. Secondly, mimi nataka niseme kuhusu hizi shares za Safaricom ambazo Ruto anauza at a throw away price of 34 shillings when the market price is 45 shillings per share. Yeye anauza 34 shillings at a throw away price. What is so urgent in this country? Ni nini imekuwa so urgent that we should sell the most profitable company in Kenya, the most profitable company ambayo inatengeneza profit ya 40 billion profit peke yake? What is so urgent that we must throw it away at a throwaway price to Vodafone? What is so urgent? Wanasema ati wanauza ili watengeneze kitu inaitwa infrastructure fund. Infrastructure fund ingine inaitwa sovereign fund. Kama unauza Safaricom kwa sababu unataka utujengee barabara, unauza hizi government institutions kwa sababu unataka utujengee barabara, mbona sasa Rironi Mau Summit Road inajengwa na Wachina at a loan? Mbona wanakuja kujenga hiyo barabara kwa loan na ambayo wataimiliki for 30 years na tutakuwa tunalipa 8 shillings per kilometer? Hata fare ya kwenda Western itaongezeka because driver mwenye gari atatransfer hiyo cost kwa passenger na fare itaongezeka. Na unatuambia unatengeneza infrastructure fund, unauza hizi government institutions upate pesa ya kujenga barabara, na bado unaleta wa China, unapanga kuleta wa China, China Road and Bridge Company, unapanga kuilete ijenge Rironi Mau Summit Road kwa loan na wamiliki hiyo barabara for 30 years. Mbona usitumie hizi pesa ambazo unataka kuuza mashirika ya serikali? Unauza KICC, unauza Kenya Pipeline, unauza Safaricom, unauza mashirika yote. Mbona usitumie hiyo pesa kujenga hizi barabara badala ya kuzijenga kwa loan ya Wachina? Mbona? We cannot sell Safaricom at a throwaway price without public participation. Safaricom plays a very critical role in our digital infrastructure in this country. It plays a very critical role. Safaricom is at the heart of our digital infrastructure. We cannot sell it away at a throwaway price. What is this insatiable Mbona watu wako na insatiable appetite of selling critical government institutions to foreigners? Walikuwa wauze JKIA. JKIA iliokolewa na Gen Z. Gen Z ndio waliokoa JKIA. Ilikuwa inauzwa kwa mtu alikuwa anaitwa Adani. Gen Z wakaiokoa. Na mimi nashukuru Gen Z kwa kuokoa JKIA. Geti ya kuingia Kenya. Geti ya kuingia Kenya, Ruto alikuwa anauzia Muhindi. Gen Z wakaiokoa. Saa hizi hakuna mtu wa kuokoa Safaricom. Watu wamenyamaza, wabunge wamenyamaza. Ruto anauza Safaricom, wabunge wamenyamaza. Wamenyamaza. Alafu anaenda kule Amerika kusaini, kuweka mkataba. Anaenda Amerika kuweka mkataba. Niliona akisaini mkataba na huyu mtu ambaye anaitwa Marco Rubio, State of US Secretary of State. Mkataba wa financing wa US kufinance healthcare yetu for 5 years at 1.6 billion US dollars. 1.6 billion US dollars. 208 billion Kenya shillings zikuja kwa health sector ya Kenya. Na ujue kwamba US wakiweka mkataba kitu kama hiyo, the US money is not for free. Pesa ya US is not for free. Kenyans, I want to tell you, there is something. US haweke pesa yao mahali for free. US money is not for free. Pesa ya Trump haiko for free. Mjue kwamba there is something we are going to pay for that money. Hiyo 1.6 billion US dollars US wanatupatia, Ruto anaweka sign. It is not for free. Kenyans, you must know it is not for free. There is something. Na ndio nataka kuamini wale ambao wanasema kwamba Ruto is selling our data. He is selling our private data so that the US will be monitoring our privacy, our private data concerning our health system. The US will be monitoring it. I want to believe those who are saying that, because pesa ya US haiwezi peanwa for free, and it is not a loan. It is grants zinapeanwa for free. Where US take their money, they have an interest. Kama hii mkataba wamesaini hii ya DRC Congo, hiyo ni mkataba ya hao kugawana kule US. Walikuwa wameenda kugawana madini ya DRC Congo, ndio walienda kuweka mikataba huko ya kusaini hiyo mkataba, kwa sababu US wanataka pia hiyo madini ya DRC Congo, ndio US wanataka hiyo madini ya DRC Congo. Kwa hivyo mimi nasema Wakenya wenzangu, namaliza kusema Wakenya wenzangu, kwa sababu waongeaji ni wengi na muda ni mchache, nataka nimalize kusema hivi: tunataka ikifika 2027 tutoe President William Samoei Ruto na prepare kwenda nyumbani kwa amani, na ule president ambaye atakuja hapa Kenya na tutasaini charter na president ambaye atachaguliwa.
Aende kabisa. Kalonzo Musyoka.
We shall sign a charter so that president mpya ambaye atakuja, kitu ya kwanza atafanya, atadismiss ile kitu inaitwa odious debt ambayo tuko nayo 12 trillion. Kitu ya pili atafanya huyo president ambaye atakuja,
Kalonzo Musyoka.
atakata uhusiano kati ya Kenya na IMF na World Bank. Atakata uhusiano kati ya Kenya na IMF na World Bank. Hatutaki uhusiano kati ya IMF na World Bank na Kenya, we don't want it. Kitu ya tatu huyo president atakuja atafanya. Kitu ya tatu ambayo president ambayo tutachagua atafanya, my final comment, atafanya ile kitu inaita kuweka wezi wote kwa jela. Na wezi wote hapa Kenya tunawajua, wanatembea na magari kubwa kubwa na convoys. Wezi wanatembea kwa hizi barabara na maconvoys ya magari kubwa kubwa. Hao wezi wote president ambaye atakuja aweke ndani. Na kitu ya mwisho kabisa, finally, ile ambayo huyo president atafanya ambaye atakuja, tutasign charter na yeye, ata nationalize all natural resources. Ile gold ambayo tuko nayo, Any titanium ambayo tuko nayo na zile minerals tuko nazo, ule president atakuja anationalize hizo resources aziweke kwa mikono ya Wakenya, hata including Magadi soda ambayo iko hapa. Asanteni na Mungu awabariki.